Hello, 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 hello. Ni mimi tena Classmates Online. Welcome back to my channel. Ni mimi your personal coach. In today's video tutakwenda kuongelea kuhusu five words in English. Tutakwenda kuongelea maneno tano za Kiingereza. So make sure una subscribe kama ndo mara yako ya kwanza. Make sure pia una share na watu wengine ili tuweze kuwa watu wengi kwenye Classmates Online. So neno yetu ya kwanza ni duration. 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 Duration inamaanisha kwamba muda. Duration, muda. Duration, muda, yani muda. Kwa mfano tunaweza kusema example, niko na example hapa. The duration of the movie is 2 hours. The duration of the movie is 2 hours. Maana kwamba muda wa movie ni masaa ya mawili, yani mpaka movie iishe itachukua masaa ya mawili. Okay? Another example, guys. The duration of the class is 45 minutes. Maana kwamba muda ambao wa hiyo class ama muda wa class ni madakika 45. The duration of the class is 45 minutes. Maana kwamba the duration of the class ni dakika 45. Okay? Second words, guys, iko involve. Involve. Involve maana yake kwamba kuhusisha. Involve, kuhusisha. Ndio inamaanisha kuhusisha, involve, kuhusisha. Example ambazo nimepata hapa. Learning a new language involve practice every day. Learning a new language involves practice every day. Okay? Another example, this job involves working with many people. This job involves working with many people, maana kwamba kazi hii inahusiana na kutumika na watu wengi. Kazi hii inahusiana na kutumika na watu wengi. Learning a new language involves practicing every day, maana kwamba kusoma lugha mpya inahusiana ama inahusika na ku practice kila siku, kufanya mazoezi kila siku. Okay? Number three, tuko na contribute. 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 Okay? I wanna contribute to my community by teaching children. Contribute, guys, inamaanisha kuchangia, kutoa ama kuchangia, ndio tunasema contribute mkiingereza, okay? I wanna contribute to my community by teaching children. Maana kwamba nataka nijitoe ama nataka nitoe ama nataka nichangie ku jamii yangu kufundisha watoto. Nataka nichangie ku jamii yangu kufundisha watoto. Okay? Another example, everyone can contribute ideas to this project. Everyone can contribute ideas to this project. Maana kwamba kila mtu anaweza akachangia, kila mtu anaweza akachangia mawazo kwenye hii project. Kila mtu anaweza akachangia mawazo kwenye hii project. Everyone can contribute ideas to this project. Okay? Involve, I mean, yetu ya nne iko inevitable. Inevitable.